Ya ukame ijawahi peanwa wakati ya serikali ya hapo mbeleni na serikali ya pili. Ni ukweli ama uongo? Sasa mambo ya kugawa kazi imeisha, kila jamii imepewa nafasi, kila mtu amefurahi, kile imebaki ni kufanya nini? Kufanya kazi. Tunataka kusomesha watoto, tunataka hospitali yetu ikuwe na dawa, tunataka barabara yetu ijengwe, tunataka vijana wetu wapewe kazi. Hiyo ndio ile jukumu tuko nayo kama viongozi. Na tukiwa na hiyo jukumu, hatutaki mtu alete fitina ya kutusumbua kufanya kazi. Jameni, siasa tulifanya ya fitina tumemaliza. Tena tukiendelea kufanya kazi, fitina lazima itufuate. Wale wenzetu walikosa viti watulie, wakati itakuja tena kutafuta viti. Tusitafute culture kila mahali ya kuleta fitina kwa hii kaunti. Sisi tumepoteza ng'ombe na mbuzi, tunataka kuomba serikali tusaidie kuinua jamii. Sisi tuko na watoto wa kutaka kusoma, tunataka serikali tusaidie kusomesha hawa watoto. Tuko na wagonjwa wanahitaji kuhudumiwa, tunataka serikali ikae imara ndio tuweze kuhudumiwa wagonjwa wetu. Lakini kwa sababu wewe mtu moja moja hivi ulikosa kiti, huwezi kaa Nairobi kutukoroga. Hiyo tumesema hatutakubali kwa sababu yenu. Kwa sababu ya nani? Na nyinyi msikubali kuletewa nini? Fitina. Fitina haijai saidia mtu mahali. Na ule kiongozi anatembea na fitina hayuko upande ya Mwenyezi Mungu. Kiongozi ambaye anafaa ni ule anaambia mwenzake, tufanye kazi pamoja, tushikane, tukue wa nguvu, tuweze kuhudumia jamii zote za Isiolo. Huyo ndio ule kiongozi bora. Lakini ule kiongozi wa binafsi atakuwa akisema, tafuteni fitina hapa, semeni gavana amefanya hivi, semeni women rep ameandika relatives kwa ofisi na mimi sijaandika, semeni gavana amekula pesa. Na ukimuuliza pesa imepale, ukisema semeni semeni, umefanyia jamii nini? Zero. Kwa hivyo, kwa sababu ya manufaa yenu, kwa sababu ya nani? Manufaa yenu. Mkiambiwa kujeni tufanye fitina, ambieni hao watu hatuna nguvu. Ile siasa tunaweza fanya ni ya maendeleo, vile tutajenga hii barabara ya Isiolo Modogashe, vile tutaregister hii ardhi yetu ikuwe kwa majina ya jamii, tuko pamoja. Vile tutainua masomo ya watoto wetu waweze kwenda university kwa wingi, vile tutajenga hospitali kona yote ya hii county ndio mpate huduma ya afya, vile tutatafuta kazi hapa na pale, vijana wetu watoke kwa nyumba wapate ajira. Hiyo ndio ile kazi sisi tuko interested, hiyo ndio ile kazi tunataka kufanya. Siasa olola sisi hatuko hapo. Sawa sawa. Wakati ya siasa olola tulicheza siasa olola ikaisha. Saa hii ni wakati wa huduma. Ile ingine nikisema kwa lugha. Abuyoti isatigalu matari, atiti matari meta. Abanki jaro ammo atiti mani. Matari meta ndumu wartabati ni nimbetaniyu. Eh? Abbasa warra abbasa lo faayidan. Duumi waan isaniin jechuu fedhu isanillee nonana siyaasa heegga baatan. Siyaasaan sullee wal isan millachiifteellee. Ammoo siyaasa sun yabir dabara. Abbaa waa'ii waa henneef yaayyuu argate. Ijoolleen waa hennaniif teessan. Boroja gostaan dhibiitti gale namni isa walitti galfatan eenyu? Ijoollumtaan. Namni dhibiin hin jiru.
Nam waan xiqqoo kennaniif jabeeffatee ulfeeffatee ta dhibiillee itti kadhata. Akka roofan isaniin jedhe waqtii waqti finnaati. Siyaasaan hojja jiraata dhibii nu dur jirti. Taa'ee obbaate nu dudduub jirti.